Bwana uniongoze, nitume mimi Bwana. Nami Bwana nimeitika, unibariki Bwana uniongoze, nitume mimi.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Amani iwe kwenu.
Askofu Michael Msonganzila, askofu wa jimbo la Musoma, waheshimiwa mababa vika, vika jenero pamoja na vika wa watawa jimbo la Mwanza, Mheshimiwa katibu wa Baba Askofu Mkuu na moderator Father Celestine Nyanda, waheshimiwa mapadre, mashemasi, mama mkuu wa shirika letu, wamama wakuu wote mliopo, mama mkubwa wa nyumba ya Kawekamo, waheshimiwa wanajubilei wetu, waheshimiwa watawa wote, waamini wote, pamoja na wazazi wa wanajubilei wetu na mafrateli wote, tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai anayotujalia. Tumekusanyika leo hii kwa heshima ya Baba Benedikto Mtakatifu ambaye aliishi zaidi ya miaka 1500 iliyopita na ambaye ndiye mwanzilishi wa shirika letu. Tunaadhimisha misa hii kwa heshima yake, lakini pia ndani yake tunafanya misa ya shukrani kwa ajili ya masista wetu wapendwa wawili wanaoadhimisha miaka 25 ya nadhiri zao katika shirika la masista Benediktini wa Kawekamo. Tunamwomba Baba Askofu aweze kutuongozea misa hii na tuendelee kuwaombea wanapofika katika hatua hii, wajaliwe zaidi nguvu za kuendelea kulitumikia kanisa na kuwatumikia watu wote. Baba Askofu, karibu kwa ajili ya adhimisho la misa takatifu.
Basi sasa nipende kuwaalika hao washangwela wetu wa miaka 25 katika maisha ya uweko wakfu wawashe sasa mishumaa kama kumbukizi kubwa kwa hii miaka 25. Karibuni.
Masista wetu ni Sister Maria Joakim Milembe OSB anayetokea parokia ya Kasamwa jimbo la Geita, pamoja na Sister Maria Marieta Kokushailila tokea parokia ya Ngarama jimbo la Bukoba.
Ndugu zangu, miaka 25 sio midogo, ni kipindi kirefu kinachohitaji kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mambo mengi ambayo amewajalia hawa washangwela, lakini pia na ambayo sisi ametujalia tukiwa pamoja nao. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa tendo hili la ibada ya misa takatifu. Lakini pia miaka 25 mengi yanaweza kuwa yametendeka ambayo si rafiki kwa Mwenyezi Mungu wala rafiki kwetu. Ni nafasi nzuri pia ya kuomba msamaha, ya kujuta dhambi zetu, kutubu dhambi zetu, ili sadaka yetu hii iweze kukubaliwa na Mwenyezi Mungu. Ninawaalika sasa tujute na tukiri dhambi zetu tupate kuadhimisha vema mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo Na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina.
Mungu ulifanya Mtakatifu Benedikto Abate awe mwalimu maarufu wa shule ya utumishi wa Bwana. Tunaomba utujalie tusipende chochote zaidi kuliko wewe, ili kwa moyo radhi tuende mbio katika njia ya amri zako. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha kwanza cha Wafalme. Eliya aliendelea katika jangwa mwendo wa siku moja. Akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Naye akajinyosha chini akalala chini ya mletemu. Na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule unywe. Na tazama, pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala akanywa, akajinyosha tena. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Akainuka, akala, akanywa. Akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu. Akafika huko kunako pango, akalala ndani yake. Akaambiwa, toka usimame mlimani mbele za Bwana. Na tazama, Bwana akapita, upepo mwingi wa nguvu ukaipasua milima, ukaivunja-vunja miamba mbele za Bwana. Lakini Bwana hakuwamo katika upepo ule. Na baada ya upepo, tetemeko la nchi. Lakini Bwana hakuwamo katika lile tetemeko la nchi. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwako katika moto ule. Na baada ya moto, sauti ndogo ya utulivu. Ikawa Eliya alipoisikia, alijifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka, akasimama mlangoni mwa pango. Na tazama, sauti ikamjia kusema, unafanya nini hapa Eliya? Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameyaacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga. Nami nimesalia mimi peke yangu, nao wananitafuta roho yangu waiondoe. Bwana akamwambia, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski. Neno la Bwana.
Nafsi yangu umhimidi Bwana.
Vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Ee nafsi yangu, mhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema. Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili. Yeye hatateta siku zote, wala hatashika hasira yake milele. Kama vile baba awahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao. Kwa maana yeye anatujua umbo letu na kukumbuka ya kuwa sisi tu mavumbi.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso. Mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Kwa sala zote na maombi, mkisali katika wakati wa Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaomba watakatifu wote. Neno la Bwana.
Nitawapumzisha.
Awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Mafarisayo walimwendea Yesu wakamwambia, Je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Akajibu akawaambia, Hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, atambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja? Hata wamekuwa si mwili tena, bali mwili mmoja. Basi aliwaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuwapa wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Nami naambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe, isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaona mwingine azini, naye ameoa yule aliyeachwa azini. Wanafunzi wake wakamwambia, mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivyo, haifai kuoa. Lakini yeye akawaambia, si wote wawezao kulipokea neno hili, ila wale waliojaliwa. Maana wako matowashi waliozaliwa hali hiyo toka matumboni mwa mama zao, tena wako matowashi waliofanywa na watu kuwa matowashi, tena wako matowashi waliojifanya kuwa matowashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Awezaye kulipokea neno hili na alipokee. Neno la Bwana.
Leo ulimwenguni kote kanisa linapo mheshimu Mtakatifu Benedikto, nasi tunapata nafasi ya pekee zaidi kwa sababu Mtakatifu Benedikto ameacha alama, maalama mikubwa. Mtakatifu Benedikto kama mwanzilishi wa shirika hili ambamo leo tunasherehekea zawadi ya wanajubilei wetu, alisisitiza ambayo tunaamini kabisa ndio njia iliyowafikisha hapa leo miaka 25. Yeye alivyosisitiza sala na kazi haikuwa bahati mbaya. Na mimi kuna kauli mbiu ya wanasiasa hasa ilivyokuwa kwenye kipindi cha marehemu rais wetu Magufuli, yeye alisema hapa kazi tu, hapa kazi. Na yeye Benedikto anasema hapa sala na kazi. Haikuwa bahati mbaya akubadilisha aseme Kazi na sala. Alisema hapa ni sala na kazi. Waheshimiwa wana Jubilei, mmefuata nyayo hizo, na leo mnapoadhimisha miaka hii, ninaamini ni hiyo sala na kazi mnachokikumbuka zaidi. Mengine ni ya mpito. Sala kwanza. Bahati njema na mimi ni padre mtawa. Silaha kubwa ambayo na maandiko yanatutajia ni sala kwanza, hakuna ingine, sio bastola, sio zile kazi. Na wanajubilei wetu nilikuwa nasikiliza na kusoma historia yao kidogo, wamejikita kwenye kazi ya malezi na katekesi. Mmoja amehudumia vizuri sana, amelea wenzake wadogo zake wawe masista. Nafikiri sista, unavyoangalia nyuma unafurahi. Dunia haina huruma, vita vya kiroho ni vigumu sana, tofauti kabisa na vita vya ulimwengu tunavyojua vinatumia silaha kubwa kubwa, lakini naamini silaha yetu kubwa imekuwa ni msalaba wa Kristo, msalaba ambapo kuna ushindi, msalaba ambao mmerudi mara nyingi kumwambia Kristo, hapa ni pagumu. Miaka 25 sio lele mama. Sala kwanza, halafu kazi, kwa sababu kwenye ulimwengu huu wa roho tunakutana na mengi. Na masista, hiyo miaka 25 haijawa tu milaini, mmekutana na magumu ambayo lile somo la kwanza limetukumbusha kwamba maisha yetu haya yana ugumu mkubwa, yana mateso, lakini pia yana furaha za Kristo. Sasa kwa sababu hiyo, giza hilo linaondolewa kwa silaha hiyo ambayo kwanza ni msalaba wa Kristo, ambapo goti linapigwa kupata majibu. Kwenye maisha ya utawa au ya upadre, na nafurahi mapadre wenzangu tuko hapa, kuna furaha nyingi sana kule mwanzoni sana, siku ya nadhiri za kwanza, nadhiri za daima, au siku ya upadrisho, misa za shukrani. Hiyo honeymoon ni tamu sana, unaanza mchaka mchaka. Haimaanishi ile furaha inakwisha, hapana, inabaki, isipokuwa inahitaji kupaliliwa. Safari yetu ya utawa au maisha ya wakfu ni lazima kuipalilia vizuri kwa sala tunazoombewa na wale tunaowahudumia, kwa sala tunazosali sisi wenyewe, na hatimaye baraka za Mungu ambazo zinashushwa kwetu kwa sababu ni yeye alituchagua au kututeua. Sasa kwa sababu hiyo, kile kitabu cha Waefeso, ile somo la pili, limetukumbusha kwamba, na masomo ni masista hawa walichagua, sio mimi, kwamba maana vita vyetu si vita kati yetu na binadamu, bali ni vita dhidi ya jeshi ovu na ulimwengu wa roho. Tunapigana na watawala kwa ajili yetu sisi wenyewe, kwa ajili ya watu wote wa Mungu. Na naamini masista wetu mmekuwa mnafanya hili, mmekuwa mnasali kwa ajili ya watu wote, na zaidi sana kwa ajili ya watu wa Mungu, na pia kwa ajili yenu binafsi kupata uongofu. Sasa kwenye Injili, hasa ule mstari wa 12, Kristo ametukumbusha waziwazi kwamba masista wetu, huo wito sio wa bahati mbaya. Weka waziwazi kwamba si wote wanaoweza kulipokea fundisho hili.
Si wote wanaweza kuwa masista, hata kama ni mwanadada, sio wote. Hili ni fundisho gumu, na hata akitaka kwa nguvu zake bila Mungu kuchagua haiwezekani. Na nikiwaambia masista na wakumbusha wote katika miito yetu tuliyoitwa, yote ni mitakatifu. Masista wamechagua hayo, kuna wenye ndoa wamechagua hayo, tuko mapadre tumechagua hayo. Wengine ni kwa sababu wamezaliwa hivyo, wengine ni kwa sababu wamefanywa hivyo, na wengine wameamua kutoa au kutokuolewa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Na naamini ni hapo wanajubilei wetu mnaangukia, kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Sasa hapa simaanishi mlioa hamtakwenda kwenye ufalme wa mbinguni. Ni kwamba kama umeolewa au umeoa, ishi kwenye sakramenti hiyo. Na masista wamechagua wito wao kama watawa wa kike na wanaishi kwenye wito huo. Ndoa yao ni wao na Kristo kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Na yeye mwenyewe anatuambia awezaye kulipokea fundisho hili na alipokee, na alipokee. Na hapa iwe wazi, kuliko kuishi kwa mazoea, afadhali kuishi katika Kristo. Kuishi kwa mazoea kuko hivi: niolewe, nisiolewe, nifunge ndoa, nisifunge ndoa, niishi katika Kristo, nisiishi, nipokee sakramenti, nisipokee, ni sawa. Hapana, huko ndiko kuishi kwa mazoea. Ni lazima kuchagua kusuka au kunyoa. Kuishi ovyo ovyo hapo katikati, hapana. Kristo anatupa fursa. Kwa hiyo masista, mlichagua wito mwema sana, tena kwa Benedikto, na Mungu akapenda mbaki humo miaka hii yote na bado mingine inayokuja, lakini pale pale ndio kauli mbiu yake, sala na kazi. Karama ziko mbalimbali. Charisms, shirika la Benedikto hao ndio hivyo, na mashirika mengine wana utaratibu wao, lakini kanisa la Kristo ni lile lile. Sisi tumuombe Kristo aendelee kuwa mshindi tunapoutazama msalaba. Msalaba wake uendelee kuwa ishara ya kuwaita wengi kwenye uongofu. Na naangaliaga kwenye nyumba zetu za malezi, na hata hapa kuna vijana wa shirika langu, wao wanasoma kule Nairobi, wamesema, Father, Baba Vika, tunapenda na wewe tukaone na mashirika mengine wanafanyaje. Unajua kuna tabia ya kuishi kwenye yale tunayoyajua tu. Mimi kama Holy Cross najua tu ya yale ya wana Holy Cross. Mbenedikto anajua tu ya Mbenedikto. Tupanue wigo kidogo, tujue yote haya mwisho ni kwa Kristo. Sasa wale vijana walikuwa wananitania tena. Baba Askofu, nikushukuru sana kwa kuja kwako, kwa sababu hao vijana walitaka tu wanione tu na navyotoka jasho huku mbele leo, kwamba utaweza kabisa na miaka mingi upadre, mimi sio kama wewe, lakini wananitania tu. Ukweli ni kwamba ni utani wenye furaha, kwa sababu kazi za Kristo sio rahisi, zataka maandalizi, zataka uvumilivu, zataka kujitoa sadaka. Na ninaamini kabisa maisha ya hao masista, cha kwanza kabisa wanachokikumbuka ni sadaka. Kwenda kwa Kristo bila kujitoa sadaka ni uongo kabisa. Lakini Ni sehemu kwa masista waheshimiwa wana Jubilei, asanteni kwa kuwa sadaka kwa kanisa. Asanteni kwa kuwa sadaka kwa wengi ambao mmejitoa kwa hali na mali katika kufanya kazi za Kristo, na wengi ambao wamekuwa mbele yenu na wengi walio nyuma yenu wakifuata hizo nyayo. Mwisho, mimi niwaombee kwa Mungu, msichoke kuendelea kuwa sadaka, msichoke kuwasikiliza wale watakaowakimbilia, msichoke kuendelea kulea hasa yule aliyekuwa kwenye malezi, msichoke kuendelea kufundisha katekesi, kumfundisha Kristo kwa wengi, na siku moja utawakaribisha malaika kwenye maisha yako bila hata kujua, kwa sababu ni kazi za Kristo zilianza kwa Kristo mwenyewe na zinaisha kwa Kristo huyo huyo aliyezianzisha. Lengo liwe Kristo ashinde, Kristo atawale, Kristo kwanza, ndipo tunapofika nafasi ya pili katika kumfuata. Lakini yeye daima atuongoze, atusahihishe kupitia viongozi wetu, atuimarishe kupitia nadhiri zetu, na atulinde na yale yote mabaya kupitia maombezi ya mama yetu Bikira Maria. Basi kwa hayo niwatakie maisha mengine marefu yenye hekima na busara za kuendelea kufanya kazi katika shamba la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo.
Wanajubilei wetu wajongee mbele. Sister Maria Joachim Milembe OSB. Sister Maria Marieta Kokshailila OSB.
Nipo.
Kwaya tunaomba nyimbo za miito. Baada ya hapo, na waalika wajubilanti watapiga magoti na Baba Askofu atatuongoza kwa kanuni ya imani. Wengine wote tutasimama.
Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye.
Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Baada ya sala hiyo, wajubilanti watabaki wamepiga magoti, utaimbwa wimbo wa Roho Mtakatifu.
Itaumbwa na uso wa nchi utafanywa upya. Tuombe. Ee Mungu, umefundisha mioyo ya waamini kwa mwangaza wa Roho Mtakatifu. Utupe katika Roho huyo kutambua na kupendelea mema na kufurahia daima faraja yake. Ee Roho Mtakatifu, tunakuomba kwa ajili ya wema wako mkuu na kwa neema yako isiyo na mipaka, uwape hawa watumishi wako hamu ya kujitoa kwa Mungu, uwashe mioyo yao kwa bidii kubwa ya kutimiza nia yao takatifu, hivyo wawe watu wa haki na ibada, wanyenyekevu kwa ukweli na utii, wapate kuimarika katika mapendo, kutimiza siku zote kwa furaha wanayoahidi leo kwa msaada wako, unaishi na kutawala daima na milele.
Baada ya sala hiyo, Baba Askofu atawaalika wajubilanti kwa ajili ya kurejea nadhiri, na wanajubilei watapewa hati zao na kuzisoma wote kwa pamoja. Wengine tutaketi.
Kwa muda wa miaka 25 mmemtumikia Mungu katika shirika la masista wa Benediktini wa Bikira Maria Msaada wa Wakristo, Ndanda, nyumba ya Kawekamo, Mwanza. Leo tunajumuika pamoja nanyi ili kumshukuru Mungu kwa wito wenu na kwa kazi mulizozifanya kwa miaka hii 25 kupitia kila mmoja wenu. Kama ishara ya kuthibitisha wito wenu, ninawaomba sasa muweke upya nadhiri zenu.
Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Mimi Sister Maria Joakim Mirembe OSB,
Sister Maria Marieta Kokushaila OSB,
mbele ya Mungu Mwenyezi na watakatifu wake wote, ninaweka upya nadhiri nilizoweka mara ya kwanza 1999, miaka 25 iliyopita, kadiri ya kanuni ya Mtakatifu Benedikto, uthabiti, mwenendo wa kitawa na utii katika shirika la masista wa Benediktini wa Bikira Maria Msaada wa Kristo, nyumba ya Kawekamo Mwanza.
Baada ya kusoma hati zao, wajubilanti wataimba wimbo wa Unipokee E Bwana. Wataimba mara moja Huku mama mkuu akizipokea hati zao akiziweka altareni.
Unipokee Bwana kama ulivyoahidi, nami nitaishi, wala usiniaibishe katika matumaini yangu. Turudie wote kwa pamoja. Unipokee Bwana kama ulivyoahidi, nami nitaishi, wala usiniaibishe katika matumaini yangu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Baba yetu,
Tasali kimya.
usitutie katika kishawishi,
Lakini utuokoe maovuni.
Tumsifu Baba na Mwana pamoja na Roho Mtakatifu.
Tumtukuze na kumshangilia hata milele.
E Mungu, uimarishe uliotenda ndani yetu.
Kutoka hekalu lako takatifu lililoko Yerusalemu.
E Mungu, umenifundisha tangu ujana wangu,
Na mpaka sasa ninatangaza maajabu yako.
na mpaka uzee na ukongwe.
Usiniache, ee Mungu.
E Bwana, usikilize sala yangu,
Na mlio wangu ukufikie.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Tuombe. E Bwana Mungu, twakuomba uwape hawa watumishi wako kuwa na uzima wa roho na mwili siku zote. Tunakuomba kwa ajili ya maombezi matukufu ya Maria Mtakatifu Bikira wa daima, waokolewe katika masikitiko ya sasa na kupata furaha ya milele. Tunakuomba e Bwana, uwasamehe watumishi wako makosa yao, nasi tusioweza kukupendeza kwa matendo yetu, tuokoke kwa maombezi ya mama wa mwana wako Bwana wetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Baada ya sala hiyo, wajubilanti wataimba wimbo na sisi tutaitikia.
Niliyoyatamani ninayaona, niliyotumaini nayashika. Leo ninayaona, leo ninayaona, leo mimi nayaona. Leo ninayaona, leo ninayaona, leo mimi nayaona. Nimeambatana na mbinguni na yeye anipendaye, duniani na kwa moyo wote. Niliyoyatamani ninayaona, niliyotumaini nayashika. Leo ninayaona, leo ninayaona, leo mimi nayaona. Leo ninayaona, leo ninayaona, leo mimi nayaona. Baada ya wimbo huo, Baba Askofu atatoa baraka kwa wajubilanti.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Tuwapongeze wajubilanti wetu kwa makofi na vigelegele. Mama mkuu, mama mkubwa pamoja na halmashauri yako, karibuni. Na sisi wengine tuendelee kuwapigia makofi na vigelegele tukiwapongeza kwa hatua hii, haikuwa rahisi. Wengine wote tunaruhusiwa kusimama kuendelea kuwashangilia hapa hapo tulipo, huku tukiungana na wanakwaya. Sister Bahati, nakaribisha uweze kuwapongeza wajubilanti.
Kubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, utazame kwa wema matoleo haya matakatifu tunayoleta katika sikukuu ya Mtakatifu Benedikto. Utujalie nasi tukifuata mfano wake wa kukutafuta wewe, tustahili kupata mapaji ya umoja na amani katika utumishi wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Maana katika watakatifu ambao walijitolea kwa Kristo kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, inafaa kuadhimisha maongozi yako ya ajabu. Kwa maongozi hayo unawarudisha wanadamu kwenye utakatifu wa asili na kuwaongoza kuvionja hapa duniani vipaji vitakavyopatikana katika ulimwengu mpya. Kwa hiyo sisi pamoja na watakatifu na malaika wote tunakusifu tukisema